If you know in your neighborhood mama anapiga chang'aa ile mbaya, mwanabiashara anauza ile pombe haramu, usinyamaze, fichua kwa serikali. That is why unaona government officials are here. Speak to your chief. Na ndarudi hapa tuongee na machiefs wetu wote. The reason why government iko na chief na assistant chief is so that government iko na macho mpaka kwa kila nyumba katika Kenya mzima. Na haiwezekani kwamba pombe haramu itaendelea kuuzwa kwa village yoyote bila chief kujua ama assistant chief. Na tumesema tukipata pombe haramu, madawa ya kulevya ambayo inauzwa kwa location ama sublocation yote yenye chief ako na haja report na ana written report kusema kwamba we need enforcement here, that chief will lose his job because he's sleeping akiwacha watoto wetu wakiendelea kuumia. So I want to encourage our chiefs na assistant chiefs, kila mmoja kuwa serious, kuwa kama chiefs wa zamani. Usifanye tu kazi ya uchief na assistant chief ufikirie ni kwa sababu ni a normal job ya salary. Hiyo salary ya chief ni nothing. Kazi ya chief ni kubwa kuliko salary yake. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba there is a well-being in our locality.